Baadhi ya wakati kujitolea kunakuwa ubaya kubaya. Toa mfano.
Mtu fulani alikuja na kujiunga na jeshi la Kiislamu, akawa anapigana kwa ushujaa kabisa. Baada ya kumuona hivyo, watu wakasema amepigana vita kwa ujasiri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni mtu wa motoni. Baada ya kuisikia hiyo kauli, watu hao walishangaa sana, na mtu fulani akaja kumfuatia huyo mpiganaji, hatimaye akaumia jana na kuuliza, hivi ni sababu gani ya kufanya upigane? Basi akajibu kwamba nimepigana kwa sababu nina bughudha na watu hawa, kwa kuwa nia yake hakuwa kupigana kwa ajili ya ukweli na kupata radhi ya Allah. Kwa hiyo kitendo chake kimekuwa kisichopendeza.
Mambo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapendi mamlaka wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa Waraka bin Nawfal.